Wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF katika Halmashauri ya Manispaa Singida wameendelea kuipongeza serikali kwa jitihada zake za kubadili maisha yao kupitia mfuko huo. Walengwa hao walizungumza walipotembelewa na kutoa shuhuda kuhusu hali zao tangu walipopokea msaada kutoka katika mfuko huo. Serikali ya Tanzania imekuwa na dhamira ya dhati ya kuwakwamua wananchi wanaoishi katika hali ngumu ya kiuchumi, hasa kaya maskini. Katika juhudi za kuona maendeleo hayo, Manispaa Singida ilitembelea baadhi ya wanufaika wa mfuko wa TASAF kujionea hali halisi ya maisha yao na namna mfuko huo ambavyo umeweza kubadilisha. Bi Fatuma Alute Mlugo kutoka kata ya Kindai ni kati ya wanufaika, na yeye anasimulia namna mfuko huo ambavyo umeweza kubadili maisha yake pamoja na wajukuu saba ambao waliachiwa na mtoto wake ambaye alifariki dunia.
Naitwa Fatuma Alute Mlugo. Hapa sina mtoto wala sina nini, nimeachiwa na mtoto wangu. Nilikuwa na mtoto mmoja, kaniachia watoto saba, wawili nasaidiwa kulelewa na serikali inanisaidia kulea, moja yuko Dodoma, moja yuko Ititi. Hapa nina wajukuu niliowabakisha, nahangaika tu sasa, ikija nanunua mahindi, nafanya nini, tunakula na watoto wangu. Na namshukuru sana huyu rais wetu alionisaidia kwa kipindi kama hiki. Sasa hivi nimesimama namtegemea yeye. Hela ya kula alafu naongezea tena hapa, sijaziba, sijamalizia, naweza kujenga kidogo kidogo. Hata nikija kufa naye nitawachia hawa hawa wayatima wangu, wajukuu wangu wataishi. Mi mwenyewe hapa kilema, nimeshapataga ajali ya pikipiki, nimehangaika, hawajanisaidia watu yoyote, mtu yoyote wa mitaani hajanisaidia, nimesaidiwa na huyu.
Na vipi?
Shukuru sasa imenisaidia. La kwanza nimenunua mabati 7. Pili nikanunua TV. Tatu nakula kwa ajili ya SATAF, nina kadebe cha mahindi ndani ya nyumba kama viwili vitatu nakula, nimeshukuru. Sasa hivi natarajia kuvuta maji na hela hizo hizo za SATAF.
Umeme.
Na umeme nimevuta kwa hela za SATAF. Namshukuru Mheshimiwa Rais, nakula kwa ajili yake, sina mtoto sina nini, ndio namtegemea yeye. Kaniwezesha, nina vimahindi ndani ya nyumba, kila kitu nimeshapata, umeme, mabati, TV. Sasa hivi natarajia kuvuta maji ya hizi hapa.
Lakini kwa upande wa Bi Amina Mohamed Hamis alishuhudia mabadiliko makubwa yaliyoletwa na TASAF katika maisha yake, kwani mpaka sasa ana uwezo wa kumiliki ng'ombe wa maziwa na akiendelea kuhudumia watoto wake.
Amina Mohamed Hamisi, natokea kata ya Mitunduruni, Mangwa Mitogo. Mradi wangu nilianza na miaka 2, nilianza na kuku 20. Baada ya miezi kadhaa niliuza vifaranga pamoja na mayai. Nikakusanya hela, nikakaanga samaki, nikaenda kijijini nikabadilisha na mahindi, nikaja nikauza mahindi. Baada ya muda nikakaa, nikaja nikauza kuku 300, nikachanganya na ile hela tuliyopewa ya uzalishaji. Nikaongezea ikawa 400,000, nikanunua ng'ombe wa maziwa. Na sasa hivi wamebakia vifaranga na kuku ndio wanayemhudumia ng'ombe huyu. Kununua pumba, dawa na chanjo. Ni mnufaika wa TASAF. Na washukuru wa TASAF wametuwezesha. Namshukuru Rais Samia kwa kutuwezesha, tunamshukuru sana. Atuwezesha kina mama.
TASAF imebadili vipi maisha yako kwa ujumla?
Kwa kweli imeniokoa sana.
Tuambie.
Watoto wanaenda shule vizuri, hawahangaiki kama kipindi cha nyuma, wanapata mlo kamili na wanaenda shuleni vizuri. Maisha yangu, naweka bajeti yangu, naendelezea na ujenzi.
Una watoto wangapi?
Na watoto 8.
Hivyo Bi Mwajuma Ramadhani alitoa maoni yake kuhusu mfuko wa TASAF namna ulivyobadili maisha yake kama ambavyo anazungumza hapa.
Juma Ramadhani Mandi.
Nani?
Mwajuma Ramadhani Mandi.
Unatokea maeneo gani hapa?
Mangua Mitogo, kata ya Mitunduruni.
Ilikuwaje ukaingia TASAF?
Ni Zile kaya pesa kidogo kidogo kuhusu na matumizi ya watoto wa shule pamoja na vyakula.
Ulikuwa na watoto wangapi?
Watatu.
Ehe, ulivyoanza kupewa hela mambo yakawaje?
Nikaanza kupewa hela watoto wa shule, nanunua na chakula,
Ndio.
zingine tunapeleka shuleni. Tukaendelea hivyo hivyo, baadaye wakaja mradi wa kunufaisha,
Ulikuwa ni mradi gani?
mradi wa kuku.
Ehe, mlianza na kuku wangapi?
Nikaanza na kuku 10, baadaye nikaweka kuku, nikapewa tena hela nikaendeleza, nikawa na kuku 20. Wale kuku walitotoa, watoto wamekuwa wakubwa, nikawauza, nikaweka kwanza hela. Kaja nikauza tena, nikanunua ndama
Alikuwa ndama wangapi?
mmoja.
Baada ya kununua huyo ndama?
Angalia hapa.
Baada ya kununua ndama na kuku wengine bado wapo.
Kwa hiyo ulinunua ndama na ukaendelea kufuga kuku.
Na kuku wengine nimeweka akiba.
Saizi una kuku kama.